Kama hii taarifa ya huyu msichana ambaye alibakwa na wanaume watano ilikupita, basi hapa uko mahali sahihi kabisa, kwa sababu nitakufanyia recap ya habari zote ambazo zimetokea juu ya msichana huyo kuanzia mwanzo mpaka suala lilipofikia sasa hivi. Jeshi la Polisi Tanzania lilianza uchunguzi wa tukio la kikatili lililodaiwa kufanyika na wanaume watano dhidi ya msichana, jina halijafahamika mpaka sasa, mkazi wa Yombo Dovya, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Msichana huyo anadaiwa kubakwa na kuingiliwa kinyume na maumbile na vijana hao wanaodai kupitia video hiyo kuwa wametumwa na afande, wakimtuhumu msichana huyo kutembea na mume wa mtu. Kipande cha video kinachosambaa mitandaoni kikionyesha jinsi vijana hao walivyotekeleza tukio hilo ambalo tayari polisi na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum, Dr. Dorothy Gwajima wamelilaani. Sasa hapa nikikudadavulia zaidi, katika kipande cha video kinachosambaa mitandaoni kinaonyesha jinsi vijana hao walivyotekeleza tukio hilo. Inamaanisha kwamba wakati wanamfanyia hilo tukio walikuwa wakimrekodi, yani wakimbaka na kumwingilia kinyume na maumbile huku wakimrekodi. Leo ilikuwa ni Jumapili hii, so siku ya Jumapili Agosti 4, 2024, meya wa zamani wa Ubungo Dar es Salaam Boniface Jacob katika ukurasa wake wa X ama Twitter zamani ameelezea tukio hilo na kuwaomba viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Inspekta Jenerali wa Polisi nchini Tanzania IGP Camillus Wambura kuchukua hatua. Msemaji wa jeshi la polisi David Misime kupitia taarifa kwa umma amesema jeshi limetoa wito kwa wananchi wote waache kuendelea kusambaza video hiyo, kwani kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria, lakini pia ni kitendo cha kuendelea kudhalilisha utu wa binadamu mwenzetu, amesema Misime na kuongeza, tutatoa wito kwa mwenye taarifa ya kuhakikisha mkono wa sheria unawafikia kwa haraka waliofanya ukatili huu, asisite kutusaidia kwa kupata taarifa au kumpatia kiongozi yoyote yule anayemwamini kwamba taarifa ikimfikia watu hao watapatikana haraka iwezekanavyo. Sasa hayo ndio mambo ambayo yalitokea katika siku ya Agosti 4 mwaka 2024. Huyu ndiye binti ambaye amefanyiwa hivyo vitendo, na kama ambavyo mnaelewa kwamba Mange Kimambi amekuwa ni mstari wa mbele sana katika kupost videos za namna hiyo, yaani vijana wa sasa hivi wanaita connection, lakini this time Mange Kimambi amekuja kwa utofauti kidogo, kwa sababu badala ya kuposti video ameposti jinsi ambavyo amesikitishwa na kitendo ambacho kimefanyika. Kwanza ameposti picha ya binti huyu and then akaandika, huyu msichana naomba anitafute, ningependa kumpatia faraja na matumaini na kumpushi kidogo kimaisha, anahitaji kukumbatiwa huyu msichana, naomba uje WhatsApp. Kisha akaweka nambari zake za simu hapo. Wakati huo comment zikiwa zimemiminika kweli kweli. Kuna huyu anasema mabinti wengi mdomo ndo huwa unawaponza, unakuta umetulia zako, anakupigia anakuambia mimi ndo mke mwenzio, fyoko fyoko fyoko, unabaki unajiuliza kanawashwa wapi? Bwana. Sasa kuna huyu anasema ndio muone mwenyewe nani anateseka hapo kama sio watoto. Kuna mwingine anasema Baba wa mbinguni tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma. Okay. Kuna huyu anasema maji kaomba kaishia kufanywa vitu vya ajabu, chupa ya bia kichwani na kuminywa kwenye matiti yake. Kwa mlioona hiyo video nadhani mmeshuhudia vitu vingi sana vya kikatili huko. Kwa sababu watu wanavyojaribu kuidescribe hiyo video inaonyesha ni kuna mengi mabaya ambayo binti huyu amefanyiwa. Kuna huyu anasema kwamba da, nimeona hiyo video nimelia sana. Kuna huyu anasema walichomfanyia sio sawa, dada angedili na mume wake kwanza. Kuna huyu anasema afu jamaa wanasema mtoto kautaka. Jamani, maneno ya vijana wa sasa hivi humo humo pia. Kwa hiyo hiko ndo ambacho kinaendelea sasa. Acha tuone imefikia wapi mpaka sasa hivi, kwa sababu hii issue tayari imeshafika katika jeshi la polisi, iko mikononi mwa jeshi la polisi. Je, watuhumiwa wamekamatwa mpaka sasa hivi? Katika taarifa iliyofuata Agosti 4 hiyo hiyo, polisi walisisitiza kwenye video na waliotumiana hiyo video wazifute. Wakati jeshi la polisi likiendelea na uchunguzi wa tukio hilo la udhalilishaji wa binti linaloonekana kwenye video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii hii leo, ambayo ilikuwa ni Agosti 4 hiyo, limewataka wenye video hiyo kuzifuta mara moja na kuacha kuzisambaza. Polisi imesema hayo kupitia taarifa aliyoitoa msemaji wake David Misime siku hiyo ya Agosti 4 kwamba watu wanaofanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo polisi wamesisitiza sana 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 watu waache Hiyo video kwa sababu ni kinyume cha sheria, lakini pia wanaendelea kumdhalilisha pia. Wacha tuone, maana mpaka sasa hivi sijaona sehemu ambayo imeandikwa kwamba watuhumiwa wamekamatwa, japokuwa wacha turudi kwanza huku kwa Juma Lokole. Kuna picha nimeona ameiposti na picha hii inasadikika ni ya mtuhumiwa, au sio bwana? Okay, kuna hii picha hapa inamuonyesha kijana huyu ambapo Juma Lokole ameandika, si huyu hapa jamani, sura lake kama unyayo, alafu akasema hapa ndipo ninapokumbuka mjomba Makonda angewapata usiku ule ule muda huu ingekuwa wanachekea chooni. Huyo ni Juma Lokole ameposti picha hii hapa na akaandika aliyoyaandika hapo, lakini mpaka sasa hatuna taarifa sahihi, au sio bana? Baada ya hii issue kumfikia Waziri Gwajima, yeye ambaye anahusika pia na masuala haya, akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka kwamba asalamu alaikum, wengi wenu mnanitumia video yenye muonekano huu kuwa anafanyiwa ukatili na anarekodiwa. Hili jambo ni baya na halifai, linastahili kuripotiwa polisi haraka badala ya kuzungusha mitandaoni. Alafu akaendelea kwa kusema, ninachojiuliza, namba 1, mhusika ameripoti polisi. Namba 2, mnaonitumia hii video, je, mnazo taarifa za kusaidia huyu manusura akapata taarifa akaripoti polisi? Lakini namba 3 akasema kwamba kama manusura ameripoti polisi, je, mnaweza kumwambia yeye mwenyewe akawasilisha hoja yake iwapo kuna changamoto yoyote kwenye kupata huduma badala ya kuzungusha video hiyo mitandaoni kinyume na sheria na utu? Akamaliza kwa kusema tusaidiane tafadhali, maana mnapotuma kwangu ili ifanikiwe mnahitaji pia kusaidia taarifa zaidi na ushirikiano zaidi kwenye mamlaka ya polisi, ambapo namba waliotangaza ni 0699998899. Alafu tukija kwenye upande wa comment hapa tunakutana na comment ya director wa Diamond Platnumz. Mara nyingi amekuwa akimshutia video yake akisema kwenye hiyo video anasema sirudii tena afande, then atoke hapo aende kumshtaki afande kwa afande. Huyo ni Anskana ameuliza hilo swali. Lakini pia kuna huyo anasema kwamba mama huyo anayetaka kumla kinyume ndio awe salamu kwa wenzie. Yani amemwambia mama kwamba huyo anayetaka kumla kinyume huyo msichana basi ndio awe salamu kwa wenzie. Kuna huyo anasema kwamba afadhali mama umeona hii video, haki nimeumia sana mama. Yani jamani, hakuna siku nimeshinda vibaya kama kuona hii video. Mungu wangu, mama, hao vijana wachukuliwe hatua kali mama, da haki nimeumia. So hii video kwa walioitazama wamepata maumivu kweli kweli, na ndio maana sio vizuri sana kutazama video kama hizi. Lakini pia mheshimiwa waziri akaendelea kuposti picha nyingine ambapo ni picha ya polisi huyu. Aha, akasema kwamba huu ni mrejesho, tuendelee kushirikiana kudhibiti na kutokomeza ukatili wa kijinsia. Hii ni riposti kutoka katika polisi Tanzania. Na mrejesho huu unasomeka tu kwamba taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime kulaani tukio la udhalilishaji. Nadhani hii ilikuwa sio nadhani ni barua hii hapa na imeandikwa hapo taarifa kwa umma kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana video inayosambaa ikimuonyesha binti anayesemekana ametokea Yombo Dovya jijini Dar es Salaam akidhalilishwa, kufanyiwa ukatili ambao haukubaliki kwani ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo ilikuwa tu ni taarifa ya kutuonesha kwamba hili swala tayari limeshafika mikononi mwa polisi. Kwa hiyo waziri akaendelea kuposti tena kwamba polisi wanasisitiza kwamba video isiendelee kusambazwa. Video isiendelee kusambazwa, lakini hatujaona ripoti ya kutuambia kwamba tayari watuhumiwa ama wahalifu hao tayari wameshakamatwa. Hatuoni hiyo ripoti na sijajua mimi pia. Wacha tuendelee kusubiri jeshi la polisi lifanye kazi yake, na tunasubiri pia ripoti tuweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea ama ni nini kitakuja kutokea. Na okay, lakini kuna hii comment ya mwisho, acha ni share na wewe hapa. Unajua siku zote lazima tuangalie pande zote. Kuna mwanadada alikomenti hapa akasema kwamba baadhi ya wanawake ndoa zimewabadilisha roho jamani. Yaani mtu anafanya unyama ambao Fanyiwa mwanaye anaweza hata kuchanganyikiwa. Yani sio binadamu huu, inaumiza sana. Na sisi mabinti, hebu tusisumbue ndoa za watu na majibu mabaya kwa wake zao. Watu wametoka mbali, watu wamepitia mengi, hebu tuwe na ubinadamu. Sasa Waziri Gwajima katika hii comment na yeye akaja akareply hapa na akaandika comment yake kwa kusema, ngoja tutafute mwanasheria wa msaada waje wawaite wale wote waliowahi kudhalilishwa mitandaoni wanaotaka kushitaki na kulipwa fidia ya fedha kwa mujibu wa sheria. Utaona jinsi watu wanazikana akaunti zao. Huyo ni waziri, na kama utakuwa umemuelewa vizuri basi utakuwa umeelewa zaidi wewe, au sio bwana? Na kuna comment nyingine hapa, kuna mtu anasema kwamba huo ndio ukweli, yani tunawajibu vibaya wake za watu na kuwa body shame. Wi, Mungu atusaidie. Anyway, turudi sasa katika maoni yangu mimi binafsi. Hapa mimi kiukweli kabisa ninachoona ni kwamba pamoja na kwamba limetokea la kutokea, lakini tuangalie na vyanzo vinavyoweza kupelekea haya. Sometimes kuna watu wanayatafuta wenyewe, lakini wakati mwingine na wake nao wawe na roho fulani hivi za kujitambua. Wao ukiona ndoa imekushinda chomoka ama deal na mumeo. Lakini pia mabinti, hasa mabinti wadogo wadogo hao waliochipukia siku hizi wamekosa uoga kabisa. Unapata wapi guts za kujibishana na mke wa mtu ukimsema vibaya katika simu yake mwenyewe na kumwambia kwamba umemchukulia mume wake, ukamjibu vibaya? Hivi unategemea nini kitakukuta? Lakini pia hata kama imetokea hivyo, sidhani kama ni sahihi kwa wewe mwanamke mtu mzima, mke wa mtu, kuweza kumtumia huyo mwanamke mwenzio, wanaume wakamfanyia vitendo hivyo, ama kumtumia tu madhira yoyote atakayomkuta huko, kwa sababu hapa mwajibikaji ni wewe. Wewe ndio unatakiwa ufanye jambo, ama ondoka, fanya chochote unachoweza, ama vumilia, lakini sio kwenda kumnyanyasa ama kumtesa mtu mwingine kwa makosa ya mume wako mwenyewe ambaye unamfuga ndani kwako na umeshindwa kabisa kuweza kuendana na mapigo yake. Hapo ni mawili tu, kuondoka ama kuvumilia, lakini usideal na michepuko ya mumeo. Na nyinyi watoto wa 2000 Gen Z, watoto wa miaka 1900, millennials, na nyinyi Gen X, jamani, mume wa mtu sumu. Kama ni maziwa utayakunywa, lakini tayari hapo unakuwa ushapewa gono, kisonono, kaswende, ukimwi na magonjwa mengine kutoka kwa wabakaji utakaotumiwa. Mimi sina la ziada, naendelea tu kuwasisitiza wanawake wote kuhakikisha mnakuwa na nidhamu na ndoa za watu. Lakini pia jamani, kuna watu tayari wameshachanganyikiwa hapa duniani, ndoa zimewachanganya akili, so wanaweza wakakufanyia chochote regardless nini kitakuja kuwa outcome ya hiyo kitu, nini kitakuwa result. Sasa imagine polisi ameagiza, Inasemekana ni polisi, japokuwa katika reports huku haijawekwa wazi, ameagiza mwanamke huyo akabakwe na kurekodiwa bila kufahamu, bila kufikiria kwamba hiyo video inaweza kuja kuwa ushahidi mkubwa sana na kumweka matatani. Mimi sina la ziada, niwatakie wakati mwema. Bye bye.